Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi?
Bwana, mambo safi kabisa.
Sawa sawa, tugeukie kule kwanza afu tujitambulishe kwa majina.
Kwa jina anaitwa Shabani Nyamwimbe almaarufu kama Nyamwimbe. Kwa jina langu maarufu hilo.
Sawa sawa, Nyamwimbe, mechi 15 timu yako umeitazama vizuri kabisa. Mpaka sasa tathmini kiujumla unaionaje? Mlikuwa mna unbeaten, imestopishwa na EF mechi moja ambayo mpaka sasa hivi imepoteza.
Unajua katika mpira kupoteza ni kawaida, na katika mpira imradi ujijue mapungufu yako lazima upoteze. Kwa katika kupoteza kwangu mimi ninaona ni kawaida, ila kwa mpaka tulipofikia katika mechi 15 na imani mwaka huu tunachukua ubingwa bila matatizo yoyote yale. Na tumeanza tena sasa hivi tuna unbeaten ya pili na mpaka tunachukua ubingwa na asilimia hatutafungwa.
Unbeaten ya pili kwa kwamba katika hizi mechi mbili ambazo mmeshinda tayari mmeanza kuhesabu tena.
Yaani lazima tuanze kwa sababu tunajua hakuna atakayeweza kuja kutuzuia tena. Tunaanza mbili na tutazidi zaidi ya 49 tulizokuwa nazo mwanzo.
Tumeona Azam, tumeona Simba na washaanza kuhesabu mechi 8 hawajapigwa.
Hiyo ni kawaida lazima, lakini wale ukiangalia ubora wa kikosi chetu na kikosi chao, unajua kabisa hawezi kumaliza bila kufungwa, lazima atatobolewa tu.
Sawa sawa.
Lazima atafungwa, na mimi nina imani nitaendelea mpaka mwisho. Sijaona timu ambayo inaweza kunifunga. Ipo hivyo ndugu yangu.
Mchezo wa jana tumeona Bangala amezama tena wavuni. Tumeona mechi yake na EF japokuwa mlifungwa pia aliweza kupiga goli kama lile. Kiwango cha Bangala sasa hivi tumeona naye akianza kushinda, ana magoli mawili mpaka sasa kama sikosei sio?
Yeah.
Kiwango chake unakionaje?
Unajua ukizungumzia mchezaji ambaye yuko vizuri kwa upande wa kuzuia, huwezi kumkosa kumtaja Bangala. Pia katika upande wa kushambulia yule jamaa ni mzuri kwenye eda. Yaani ukipiga mipira ya vichwa wote, yani sema tu ligi iliyoisha kupata bahati ya kushinda, kupata bahati ya nini, lakini tunasemaga mchezaji anapoingia kwenye ligi hawezi kuperform moja kwa moja. Ila tuna imani mwaka huu atazidi kuperform na kuzidi zaidi ya alichokifanya mwaka jana.
Tuisila jana pia amezama wavuni. Kuna baadhi ya watu walikuwa washaanza kumbeza akisema Tuisila ambaye amerudi sasa hivi sio yule wa mwanzo. Unadhani kwa goli ambalo ameshinda jana ni moto tayari umeanza kuwaka?
Unajua Tuisila ni mchezaji mzuri, ndio maana mara kwanza akatoka hapa akaenda Morocco, lakini akarudi, na kurudi ni kwa sababu ya sababu tofauti tofauti, na pia mchezaji yote anapoenda sehemu wachezaji wanatofautiana. Kuna mwingine anapoingia kwenye ligi anaweza kuperform muda huo huo, kuna mwingine anapotoka akirudi tena lazima avute nguvu kidogo. Ila kwa alivyoanza Tuisila na jinsi anavyoenda, na imani kadri anavyoendelea mbele atazidi kuwa mzuri, na ule ni mwanzo. Na mtu anapopata goli kama vile anaposhinda, basi hata hali yake ya kujiamini inaongezeka. Kwa hiyo na imani atafanya mazuri zaidi aliyoyafanya mpaka akasababisha aende Morocco.
Mchezaji bora mwezi wa 11 tumeona Fiston Kalala Mayele amepewa hiyo, lakini pia kocha bora ni Juma Mgunda. Una nini cha kuwaelezea watu au kuwaambia?
Kwa upande huo naweza nikasema upande wa mchezaji bora wamepatia kwa asilimia 1100 bila shida. Fiston Mayele atakuwa mchezaji bora na kwa uwezo wa Mungu atakuwa mfungaji bora mwaka huu, atachukua kiatu chake. Na kwa upande wa kocha sijajua walitumia vigezo gani, lakini kwa upande wa kocha kwangu mimi nasema ningempa Nabi kocha bora bila shida.
Kwa nini Nabi?
Kwa sababu kwamba ukimwangalia Nabi hata ile timu unajua labda walimpa Mgunda kwa sababu tumepoteza mechi na EF. Lakini ukija kuangalia performance hata mechi na EF unajua kabisa tumefungwa, lakini unaona mpira wote tumemiliki sisi, mpira tumecheza, mashambulizi yanaenda. Sema bahati kwa siku ile haikuwa kwetu, ndio maana akatokea yale aliyotokea. Yeah.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.